Baada ya majeraha kumweka nje golikipa wa timu ya Simba Aishi Salum Manula Air Tanzania Tanzania 1 ambaye alikuwa akidakia kwenye kikosi cha Simba Sports Club kwenye msimu uliopita na misimu mingine mingi. Sasa bwana, rasmi Simba hii leo imetangaza na kuingia mkataba rasmi ama kuchukua kandarasi ya golikipa mwingine mpya ambaye anakwenda kuchukua mikoba ya Aishi Salum Manula ambaye hivi sasa yeye atakuwepo nje kwa jumla ya miezi 6 kutokana na sababu za majeraha. Sasa nikwambie tu kwamba Simba leo hii tayari wamekwisha kumtambulisha ama amekwisha kumtangaza golikipa wa kimataifa wa Brazil na si mwingine ni Rose mwenye umri wa miaka 29 na akiwa amesaini mkataba wa miaka 2 ndani ya timu hiyo. Nikwambie tu kwamba kwa uchache kuhusiana na golikipa huyu Nyanda Mdaka Mishare, ama huenda ukasema ni Mdaka Mabomu, maana tumezoea DGDR wa Simba kumuita Mdaka wa Yanga, kumraz kumuita Mdaka Mishare. Sasa kwa huyu wa Simba yeye tumuite tu Mdaka Mabomu, maana kwa clip na video zake ambazo zimekuwa zikisambana zikitembea bwana, ameonekana akifanya vyema. Rekodi zake tu kwa uchache, ametokea pale kwenye timu inayoshiriki ligi daraja la 4 nchini Brazili inayofahamika kwa majina ya Resende FC. Lakini kwambie bwana, kwa mujibu wa takwimu ambazo zimeonekana na zimechapishwa na baadhi ya watu mbalimbali, anaonekana kuwa amecheza mechi 10 huku akiwa na clean sheet 2 na ameruhusu magoli 14. Hivyo sasa tayari Ruiz ameshajiunga na kambi ya Simba huko Uturuki na tayari amekwisha kutambulishwa, na nikwambie tu kwamba rasmi sasa atakwenda kuanza kazi ya kusimama kwenye milingoti mitatu akiwa anakwenda kuungana na wale makipa ambao walikuwepo. Usajili huu unatajwa kuwa ni pendekezo la mwalimu Robertinho Oliveira ambaye yeye amependekeza kusajiliwa kwa golikipa mwingine baada ya Aishi Salum Manula kuwepo nje kwa majeraha ambayo yanamsumbua na itasababisha yeye kutokuwepo uwanjani kwa kipindi kirefu kidogo. Hivyo sasa rasmi Simba imepata nyanda mpya, Mdaka Mabomu.